Waislamu kuingia msikitini kuswali swala ya jamaa pamoja na Waislamu wenzao ni jambo zito sana kwa baadhi ya Waislamu, bali kuna Waislamu wengi, wengine mko hapa, chukueni maneno haya. Dhalika dhikra lidhakirin, na huo ni ukumbusho kwa mwenye kukumbuka. Yoyote yule ambaye haswali hana dini yeye. Ahadi iliyoko baina yetu sisi na wale wanafiki na makafiri ni swala. Mwenye kuacha swala kwa hakika amekufuru.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل وعلا: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. وروى الإمام مسلم في صحيحه عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رجلا أصاب من امرأة قبلة فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فأنزل الله جل وعلا هذه الآية. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, biidhnihi alkarim, katika hutuba ya leo insha Allah tutakumbushana
Kuhusiana na jambo la swala, tumelazimika kukumbushana jambo hilo kwa sababu sisi ni mashahidi katika nafsi zetu kuwa wengi ambao wanajinasibu na Uislamu katika jamii tuliyonayo ni watu wameipoteza swala. Na hili liangalie wewe katika familia yako, utagundua ukweli wa maneno haya. Na laiti kama Waislamu tungelisimamisha swala kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, basi haya majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maana ya misikiti isingetosha. Ndugu zanguni, jambo la swala, ikiwa tuzungumzia jambo hili, tunafahamu wazi sisi kuwa kuna baadhi ya Waislamu tutawagusa katika jambo hili, wengine mko hapa, lakini lengo ni kufikishiana, lengo ni kukumbushana. Kama limekugusa basi urudi katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na si vinginevyo. Sio suala la kulalamika. Ndugu zanguni Waislamu, jambo la swala lifahamike kuwa ni jambo au swala ni jambo lenye fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana mimi nimeitanguliza aya katika sura Hud aya 114. Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza, asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa aqimis salata tarafayin nahar wa zulafan min al-layl, nasimamisha swala katika zile ncha mbili za mchana. Makusudio swala ya alfajiri iko ncha kule mwishoni, kadhalika inaingia dhuhur na asr, na hiyo ni ncha ya mwisho. Wa zulafan min al-layl, kadhalika usimamishe swala katika nyakati za usiku zilizo karibu na mchana. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika mema yanaondoa maovu. Dhalika dhikra lidhakirin, na huo ni ukumbusho kwa mwenye kukumbuka. Maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanaonyesha namna gani swala ina fadhila kubwa kwa Waislamu. Bali Al-Imam Muslim katika sahihi yake anatupokelea maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Anasimulia Ibn Mas'ud anna rajulan, hakika mtu mmoja, asaba min imra'atin qubla, alimbusu mwanamke. Mtu mmoja alimbusu mwanamke. Faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, yule bwana akagundua nimefanya makosa, kambusu mwanamke asiyokuwa halali yake, akamwendea Mtume alayhi salatu wassalam. Riwaya zimekuja tofauti tofauti. Katika riwaya hii ambayo mimi naizungumza, yule bwana akamtajia Mtume alayhi salatu wassalam yale aliyoyafanya, kwa maana nimembusu mwanamke, nimefanya na mwanamke kinyume na lile jambo la ndoa. Mtume alayhi salatu wassalam katika baadhi ya riwaya hakumjibu yule bwana, akaondoka.
Lakini si muda mrefu akafuatwa bwana yule na ujumbe kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, anaitwa tayari aya, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala imeteremka, hii aya tuliyoisoma, wa aqimis sala, nasimamisha swala, tarafai nahar, katika ncha mbili za mchana, wa zulafan min al-layl, na katika nyakati za usiku zilizo karibu na mchana. Innal hasanat yudhhibna sayiat, hakika mema yanaondoa maovu. Dhalika dhikra lidhakirin, na huo ndio ukumbusho, huo ndio ukumbusho kwa wenye kukumbuka. Yule bwana akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, liya hadhihi, kwamba hii aya ni kwangu peke yangu, ni haswa? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, bal linnasi kafatan, bali aya hii inawahusu watu wote, sio haswa kwako. Fadhila ya swala. Bali ninyi mwafahamu katika hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wassalam anasimulia Uthman ibn Affan kama ilivyokuja katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari wa Sahihu Muslim. Uthman bin Affan anasimulia, anasema, daa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biwudu, Mtume alayhi salatu wassalam kaitisha kile chombo cha udhu. Falamma faragha min alwudu, alipomaliza Mtume alayhi salatu wassalam kutawadha, kuchukua udhu, faqal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, man tawadda nahwa wudhu'i hadha, yoyote mwenye kuchukua udhu akatawadha mfano wa udhu wangu huu, thumma salla rak'atayn, kisha mtu huyo akaswali raka mbili, lam yuhaddith fihima nafsa, ikawa hajaifikirisha, hajaizungumzisha nafsi yake, hajaitia fikira nafsi yake katika mambo yaliyo nje na swala, kwa maana anaswali yuko ndani ya swala. Lam yuhaddith fihima nafsahu, hajaizungumzisha nafsi yake katika hizo rakaa mbili. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo husemehewa yeye yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Ndugu zanguni katika imani, hizi ni baadhi ya fadhail kuhusiana na jambo la swala, jambo ambalo watu wengi tumezembea kwalo, kiasi kwamba leo kuna baadhi ya Waislamu kuingia msikitini kuswali swala ya jamaa pamoja na Waislamu wenzao ni jambo zito sana kwa baadhi ya Waislamu. Bali kuna Waislamu wengi, wengine mko hapa, chukueni maneno haya. Kuna Waislamu wengi swala zinawapita wakiwa katika shughuli zao. Wewe mwenyewe wajijua katika nafsi yako, swala ya kupita uko katika shughuli zako, katika ofisi yako, wazunguka hivi na kiti chako, swala ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kupita. Ajib, kuna baadhi ya Waislamu wako hivyo. Lakini ndugu zanguni katika imani, ifahamike kwamba jambo la swala laysa bil amri alhayyin kama yatasawwaruhu alba'd. Jambo la swala sio jambo jepesi kama wanavyodhani baadhi ya watu. Jambo la swala si kama wanavyofikiria baadhi ya watu. Akaamua kuacha, akaamua kuswali, Muislamu huyo. Jambo la swala sio hivyo. Angalieni Mtume alayhi salatu wassalam namna alivyofarikisha baina ya Waislamu na makafiri, amefarikisha katika jambo la mtu kuacha swala. Angalia usijekuwa miongoni mwao. Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Abu Daud wa An-Nasa'i, katika hadithi ya Abi Huraira, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Ahadi iliyoko baina yetu sisi na wale wanafiki na makafiri ni swala. Mwenye kuacha swala kwa hakika amekufuru. Wewe Muislamu Unaojinasibu na Uislamu, angalia isije ikakupata hatari hii, ukajiita jina zuri la Kiislamu, kumbe tayari umetoka katika Uislamu kwa wewe kuacha swala. Bali Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi sahihi kama ilivyopokewa na Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, Mtume alayhi salatu wassalam ndiye aliyezungumza akasema, baina ar-rajuli wal-kufri wash-shirk tarku as-salah, baina ya mtu na kufuru na shirki ni yeye kuacha swala. Wewe usijitie hamnazo, sikiliza maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kitendo cha kuacha swala wa kufuru, usijifanye uelewi. Wengine mko hapa, kuna watu swala za mahesabu, jambo la swala ni wavivu, jambo la swala ni wazembe. Wengine mko hapa, nendeni mkasimulie, tumesema tumefikisha. Ukiwa mzembe jambo la swala, ukiwa waacha swala unakufuru kwa sababu hiyo. Wangapi katika Waislamu wana mwenendo huo? Kuwa swala kwa wao, swala kwa wao si jambo zito, wanaamua wanaacha, wakiamua ndio waingie msikitini. Wengine mko hapa, kaifia zenu ndiyo hizi, namna zenu ndiyo hizi. Lakini fahamuni ndugu zanguni katika imani, jambo la swala si jambo jepesi kama wanavyodhani baadhi ya watu. Aqulu ma tasma'un wallahu a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa aqimu ssalata, imeanza aya munibina ilayhi, wa aqimu ssalata wa la takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza maneno haya awe atueleza sisi, wa aqimu ssalah, nasimamisheni swala, wala takunu minal mushrikin, wala msiwe ninyi miongoni mwa washirikina, min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, miongoni mwa wale ambao wameiacha dini yao, wameifariki dini yao, wakawa mapote mapote. Kuna baadhi ya Waislamu tukizungumzia jambo la swala twajua twagusana, twajua hivyo. Ni wewe kiasi cha kurekebisha utaratibu wako. Bali angalieni mtakapojua kwamba jambo la swala ni jambo zito. Masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam kanu la yarawna shay'a min al-a'mal tarkuhu kufrun ghayru as-salah. Masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa hawaoni chochote katika matendo, kuyaacha matendo hayo au kuacha tendo hilo ni ukafiri kinyume na swala. Yani walikuwa wanaona wao masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, ukiacha basi ni ukafiri, ni jambo la swala. Angalieni Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu anasimulia maneno, anasema man lam yusalli fala dina lahu, yoyote yule ambaye haswali hana dini yeye. Wajichagulia dini yako, jitafutie dini yako. Man lam yusalli, sahaba huyu ndio ujue kwamba namna gani walichukua jambo la swala kwa uzito wake, na walikuwa hawaoni wao mtu kuacha tendo katika matendo ni kufuru, kinyume na swala. Mtu akiacha swala wajua huyu ni kafir. Ibn Mas'ud ndio asimulia hivi, atuambia yule ambaye haswali basi hana dini yeye. Wewe ni dini gani usio swali wewe? Wewe ni dini gani? Al-Faruq, Faruq al-Islam, Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu ana maneno mazuri katika kulizungumzia hili. Umar bin al-Khattab anasema katika kulizungumzia hili tunalozungumzia, anasema la hadha fil islami, hana nafasi, hana nasibu, hana sehemu katika Uislamu, Hana lake katika Uislamu. Liman taraka as-sala, kwa yoyote mwenye kuacha swala hana lake katika Uislamu. Wewe jichagulie kauli moja katika hizi, ima ya Umar bin al-Khattab, huna lako katika Uislamu kwa wewe kuacha swala, au jichagulie kauli ile ya Ibn Mas'udi kwamba wewe huna dini wewe kwa wewe kuacha swala. Wachagua ipi? Ndugu zanguni katika imani, adilla ziko tele. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuyafanyia kazi haya. Tutaomba kuwa hutuba hii ya swala biidhnihi alkarim tuendelee nayo aljumaa inayokuja biidhnillahi alkarim, kwa sababu watu wengi ni wazembe katika jambo la swala. Watu wengi wanazembea katika jambo la swala, hali ya kuwa swala ni jambo la hatari kwa Muislamu kuacha swala. Wallahu a'la wa a'lam. Naktafi bihadha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk wa aqimis salah.